Usiyeshindwa.
7 mstari wake 12.
Nasema, he was met by 10 lepers who stood at a distance. 13 on us. 14. When he saw them, he said to them, "Go and show yourselves to the priests." And as they went, they were cleansed. 15.
Good. Bwana asifiwe. Nataka nako Yesu, tunakushukuru, tunasema ni asante. Tumesoma neno lako Mfalme, tunaomba ukaweze kutusaidia tunapolifafanua. Baba, Roho Mtakatifu atusaidie tukaweze kulielewa na kuwa watendaji wa neno lako, na katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Bwana asifiwe. Leo Biblia inatuambia kwamba Yesu alipoingia kwenye kijiji, hata sisi tuko kijijini, hivyo Yesu ako hapa na sisi. Tunataka tusikie Yesu anasemaje katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Kwa sababu Yesu alipokuwa akitembea, aliingia kila mahali. Alienda mijini, alienda kijijini, alienda hata baharini kule, kila mahali alifika. Biblia ikasema popote alienda alitenda mema. Sasa tusikie hapa kijijini, Alipoingia huko imesema namna gani? Mstari wa 12 inasema ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali. Bwana asifiwe. Kwa nini watu hao 10 wenye walikuwa na ukoma walisimama mbali? Ni kwa sababu ilikuwa desturi ya watu ambao walikuwa na ukoma hawakuwa wanachangamana na watu, walikuwa wanakaa mbali. Bwana asifiwe. Ni watu ambao walikuwa wamejitenga, walikuwa wametengwa na jamaa, wangewaambukiza. Haleluya. Kwa hivyo walisimama mbali kwa sababu ilikuwa ni desturi ya kwamba ukiwa na ukoma haukaribii watu wengine. Ni kama mnakumbuka wakati ule corona ilikuja, ulikuwa huwezi kufika karibu na mtu, ulikuwa unasimama distance ya mita 1. Si mnakumbuka? Na mlikuwa mnavaa nini? Mask. Kama huna mask na hujanawa mkono ilikuwa ni desturi ambayo kila mmoja ilikuwa ifuate. Tunaomba Mungu, tunashukuru Mungu kwa sababu corona ilipita na tunaomba isirudi. Hata kama wanasema iko ingine mbaya inakuja, lakini sisi tumwaminie Mungu atulinde, atusaidie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu ambao walikuwa na ukoma walisimama mbali walipoona kwamba Yesu anakuja. Sikia waliposema mstari wa 13 inasema namna gani? Wakapaza sauti wakisema, Yesu Bwana mkubwa uturehemu. Walimfahamu Yesu kwamba sio Bwana tu bali ni mkubwa. Haleluya. Basi lazima utamwabudu na kulinua jina lake. Walisema, Bwana mkubwa uturehemu. Kwa hivyo walikuwa na imani sana hawa wakoma 10. Walikuwa wakoma 10 na walikuwa wamejitenga, walikuwa wamesimama mbali. Maana walifuata kama ni kanuni, walifuata kama ni sheria ile walifuata. Waliposimama mbali hawakumkaribia Yesu. Walipaza sauti yao kwa umbali wakasema, Bwana mkubwa uturehemu. Bwana asifiwe. 14 inasema, alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Hakuwaambia wakuje kwake, kwa sababu alijua kwamba hata hao makuhani wanafuata ile sheria na kanuni ambayo imewekwa kwa watu ambao wako na nini? Na ukoma. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo akawaambia, enendeni mkajionyeshe kwa nani? Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Ule muda wakati Yesu aliwaambia kwamba enendeni mkajionyeshe kwa makuhani, hiyo ndio wakati alipona. Wakiwa njiani wakienda kwa makuhani kujionyesha, walikuwa na imani kwamba vile walipomuomba Yesu akasema, Bwana mkubwa uturehemu, hivyo ndio muujiza wao ulifanyika. Hata nao ukiamini Yesu kwamba ni Bwana, ukiamini Yesu kwamba alikuja akafa na akafufuka, alikuja kutuokoa, kukuokoa, utaokoka na atakuondoa kwenye shida zote ambazo unazipitia. Bwana asifiwe. Kuna watu wako na shida nyingi, kuna watu wana taabu nyingi, kuna watu wana mawazo nyingi, lakini nataka kukuambia kwamba usipomuita Yesu shida yako itabakia. Wewe zilete kwa Yesu, leta hiyo ukoma kwa Yesu, atakuponya. Amen, haleluya. Kwa hivyo kwa wale ambao shida zao ziliisha, kuna mtu mmoja tu alikuja akamshukuru Mungu. Alirudi mpaka kwa Yesu akamwambia Yesu, hakika nimeona kwamba wewe ni Bwana mkubwa, pili tulikiri tukiwa 10, lakini mimi nimerudi kukuambia ni asante. Unajua watu wengi wanakuja kanisani, shida zao zikiisha basi tena wanarudi wanakaa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta kwamba hata yale majaribu ambayo yanakupata kila siku, ukija kanisani kuomba na kusikiza neno la Mungu, hata yale majaribu ambayo unaenda kuyapata siku ambayo inafuata utayashinda, kwa sababu umelishika neno la Mungu, umekuwa kwenye maombi na Mungu amekuonekania katika maisha yako, na lile neno ambalo uwili. Haleluya. Soma Waebrania 12 unakuta kwamba the word of God is sharper than any two-edged sword. It cuts even the bone marrow. Amen. Neno la Mungu linaweza kukubadilisha katika shida zote ambazo unaweza kuwa nazo kama muumini, kama Mkristo. Kwa hivyo ni vema kumwaminia Mungu kwa mambo makubwa ambayo Mungu amekuwazia. Biblia inasema kwamba Mungu anatuwazia yaliyo mema, hatuwazii mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kwa hao wakoma ambao walimuita Yesu akasema, Bwana mkubwa uturehemu, Mungu alisikia maombi yao na akawaponya. Lakini yule alirudi kumshukuru Mungu. Unajua ukoma ilikuwa mtu ana vidole.
Ukoma ni ugonjwa ilikuwa inakula vidole zote, inakata vidole zote. Lakini Yesu alipowaambia kwamba mmepona, walipona, lakini vidole wengine haikuwa imemea. Lakini kwa yule mmoja alikuja kumshukuru Mungu, zilimea. Amen. Utafiti inasema kwamba zilimea. Wale walipona, walipona zikiwa hivyo kama zimekatika. Si unaona kama mtu amekatwa mguu bila anapona. Lakini yule mmoja akaambiwa kwa sababu ya imani yako umepona kabisa. Haleluya. Kwa hivyo nao unapokuja kanisani kumwabudu Mungu, Mungu anakubariki. Wewe unaona baraka za Mungu katika maisha yako. Kwa hivyo wale wanasemanga wanaabudiwa Mungu wakiwa nyumbani wanajidanganya. Kuja kanisani mwabudu Mungu. Haleluya. Maana yule mwenye ukoma vidole vimea. Amen. Tuko pamoja. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu alimponya yule completely mwenye alirudi kumshukuru Mungu. Kwa hivyo haijalishi shida gani uko nazo, ukilitii neno la Mungu, kwa sababu alipowaambia mwendeni mjionyeshe kwa makuhani, walitii, na kutii ni bora kuliko dhabihu yenye. Bwana asifiwe. Marko 10 mstari wa 47. Marko 10 mstari wa 47. Hapo unakutana na Bartimayo. Bartimayo alikuwa ni kipofu, alikuwa aoni, na aliposikia kwamba Yesu anapita, naye alipaza sauti akasema, Yesu mwana wa Daudi uniokoe. Unajua watu walikuwa wanamsukuma sukuma, kwa sababu haoni. Hawa walikuwa shida zao, walikuwa wanataka shida zao ziishe. Unajua wenye walikuwa vizuri. Hata siku hizi unaonanga watu wenye wako na pesa ndio wanataka pesa zaidi. Kwa mfano juzi tulikuwa tunazungumzia jambo fulani. Unaona wale watu wanataka pesa. Pesa linakuja kwa watu wasiojiweza. Lakini unakuta kwamba wale ambao wako na pesa wako na cheo ndio wanapewa pesa nyingi. Lakini maskini hata hajui kama alivyo napeanwa, anafinyiliwa. Tuko pamoja? Mwingine akaniambia mimi nilikuwa napewa hata 10,000 wakati wengine wanapewa 2,000. Na huyo mtu mwenye anasema hivyo ni mwenye ako na pesa. Nasikia? Hapo hivyo hata hao wenye walikuwa na ukoma walipaza sauti kwa sababu ndio wajua kwamba wametengwa, hawatakani kushikamana na wengine. Haya, huyu Bartimayo naye alikuwa anasikia watu Yesu anapita. Akasikia watu wanazungumza. Unajua ukiwa kipofu una masikio unasikia, si ndio? Sasa walisikia kwamba Yesu anapita. Kwa hiyo hajamuona Yesu lakini anasikia anapita. Kwa sababu hajamuona akapaza sauti yake alikokuwa, maana watu walikuwa wanamsukuma, we, songa songa vitu pite atuone. Mnakumbuka pia Zakayo? Zakayo alikuwa mfupi, lakini aliona watu wanamuona Yesu, naye akakimbia akasema, wacha nipande juu ya mti nimuone Yesu. Na alipopanda juu ya mti kweli alimuona Yesu, na Yesu akamwona akasema, Zakayo, shuka, leo hivi nakula kwako. Amen. Sasa wale watu walikuwa warefu wenye walimuona Yesu, mbona Yesu hakwenda kukula kwao? Lakini akaenda kukula kwa nani? Kwa Zakayo. Na ikasababisha Zakayo kutubu kutoka ndani yake. Akasema, kama nimemuibia, nimemtapeli mtu, nitamlipa mara nne. Kumaanisha kwamba alijihukumu akatubu kabisa, akajitubu kabisa kwa sababu alikuwa na Bwana mkubwa ambaye ni Yesu. Haleluya. Kwa hivyo ni vyema unapokuja kanisani, Yesu atashughulika na maisha yako, atakuona ulivyo, na wewe pia utamuona Mungu na utatubu na kumlilia Mungu, na Mungu atamaliza shida zako. Haleluya. Kuliko wale, unajua kuna watu wengine wanasema, mimi niko sawa, hata kunaje niende kanisani? Kama ni baraka Mungu amenibariki, hata kanisani naenda kufanya nini? Wacha wenye hawajabarikiwa waende kanisani. Hiyo ni kiburi. Bwana asifiwe. Hiyo sio kutii. Amen. Kwa hiyo unakuta kwamba wenye wanakuja kanisani wengi ni wale wako na shida. Na Bwana Yesu akasema kwamba njooni kwangu nyinyi wote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na akasema jifunzeni kwangu, maana mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Kwa hivyo unapokuja unajifunza kwa Yesu, kwa miguu ya Yesu ndio kanisani. Haleluya. Ndiposa wale walituma kwa makuhani walitii wakaenda. Haleluya. Kwa hivyo unapokuja kanisani unasikia Roho wa Mungu anazungumza nini. Unajua ukiwa nyumbani distractions ni nyingi. Unaweza kuwa labda umekaa tunasoma Biblia, unasikia kwa mlango hodi hodi, nani yuko hapa? Unaanza kuambia shida zako. Sasa unasikia shida za watu. Wewe ukimbia kanisani, Yesu asikie shida zako. Haleluya. Kwa hivyo distractions nyingi. Ukiwa nyumbani huwezi kumwabudu Mungu. Lakini ukija kanisani utamwabudu Mungu vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wale wenye ukoma walitii, wakaenda mpaka wakajionyesha kwa makuhani, na ndiposa uponyaji wao ukapatikana. Nasi tunapokuja miguuni pa Yesu, Ndiposa Daudi aligundua kitu moja, akasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, na nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, na nitafakari uzuri wa Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unakuta kwamba katika miguu za Yesu, miguuni pa Yesu ndipo tunapata ukombozi wetu. Hata yule mama alipoletwa nani? Mariamu na Martha. Martha alishughulika sana, Yesu atakula nini na wale wanafunzi wa Yesu. Lakini Mariamu akachagua katika miguu ya nani? Ya Yesu. Maana hapa alikuwa anajifunza mengi kumhusu Yesu. Yesu alikuwa anamwambia kuhusu ufalme wa mbinguni. Ndipo Yesu akamwambia Martha, Martha, unajishughulisha na mambo mengi ya nini? Martha amechagua nini? Mariamu amechagua lililo jema. Haleluya. Kwa hivyo ni vyema tujifunze kuwa kanisani, tujifunze kuingia kwenye ibada, maana katika ibada Mungu atakutana na mahitaji yetu, atatunenea, nasi maisha yetu yatabadilika na tutabadilika kabisa kabisa. Ndipo yule mmoja akarudi akamshukuru Mungu akasema, Bwana, nimepona. Yesu alimwambia, wale tisa wako wapi? Umekuja peke yako, basi kwa imani yako umepona. Haleluya. Nataka pia ufungue Biblia zetu katika kitabu ya Zaburi 121. Zaburi 121 mstari wa kwanza, utasikia vile Biblia inazungumzia kwamba natafuta msaada wangu inatoka wapi? Biblia inasema kwamba msaada wangu inatoka kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Amen. Unapokuja kanisani utatafuta msaada kwa Mungu, maana wewe ndio unajua kila ambacho unataka Mungu akutendee, na msaada wako tu unatoka kwa Bwana, na ni kanisani tu utapata kukutana na Yesu. Ni kanisani utapata kukutana na uwepo wa Mungu, maana Mungu amemwaga Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anaposhuka atakuhudumia, atakuhudumia sawa sawa na jinsi Mungu anataka kutendee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo muujiza mkubwa unaweza kutendewa ni wewe kuwa na imani na kutafuta uso wa Mungu. Haijalishi unapitia shida gani, haijalishi uko katika taabu gani, wewe liite tu jina la Bwana nao utakombolewa, nao utaokoka. Bwana asifiwe. So obedience ni muhimu sana. Unapotii ni muhimu sana, maana Mungu atakuponya, Mungu atakubariki kama vile aliponya wale wenye ukoma na akawabariki na akawasaidia. Haleluya. Endelea kunyenyekea mbele za Mungu, endelea kutafuta njia za Mungu, endelea kujifunza kwake. Siku yako yaja, Mungu atakubariki. Amen. Haleluya. Haijalishi itachukua muda gani, Mungu atakapokuonekana. Kama wale wenye ukoma hawakujua muujiza wao unakuja kwa njia gani, walipotii na wakafuata vile Yesu aliwaambia, muujiza wao ulionekana. Na hata Bartimayo alipomuita Yesu akasema, Yesu mwana wa Daudi niokoe. Hiyo sauti pekee yake alipomuita Mungu, mambo ilibadilika. Amen. Akapata macho akaona, na yeye pia akakuwa sawa na wale wengine. Hata nawe kile hauna sasa hivi, kuna siku inakuja utakipata. Amen. Kuwa na imani. Bartimayo alikuwa na imani, akaamini ya kwamba huyo Yesu ambaye nilimsikia anapita, nikimuita tu, mimi nitapata kuona. Na akapata kuona. Yesu akawacha wenye walikuwa wanaona za kuona, naye akakuwa na kile wengine walikuwa hawana, akakuwa na macho na akaona. Alipoona, alishangilia. Amen. Wale wenye ukoma nao wakasimama mbali, wakasema, Bwana mkubwa, uturehemu. Yesu akasema, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Na walipotii na kwenda kujionyesha kwa makuhani, ukoma ikaisha. Amen. Lakini mmoja ndiye alirudi kusema nimepona, naye pia akapona complete. Hata nawe endelea kuja kanisani kumwabudu Mungu, endelea kutafuta uso wa Mungu, endelea kumwabudu Mungu siku baada ya nyingine ukimshukuru. Unajua ibada, kwenye ibada ni kumshukuru. Haleluya. Unapoabudu unasema, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Na hiyo ni kumshukuru Mungu na kumwabudu Mungu. Na shida zako unaendelea kumwabudu Mungu, shida zako, amani ya Mungu inakuja ndani yako. Haleluya. The peace of God which surpasses all human understanding will be in you. Hallelujah. Will fill your hearts in Christ Jesus. Amen. Kwa hivyo wewe ni tofauti sana. Yule mtu ambaye haji kanisani na wewe ambao unakuja kanisani, lazima mko tofauti sana. Haleluya.
Kwa hivyo wewe ni wa maana sana katika uwepo wa Mungu. Mungu anafurahia watu wake wanapomwabudu, watu wake wanapomshangilia, watu wake wanapoliinua jina lake, uwepo wa Mungu unashuka na hata malaika mbinguni wanaabudu. Amen. Acha nikwambie, mbinguni hakuna kuhubiri. Kile kiko mbinguni ni kuabudu. Kwa hivyo tuna practice kile ambacho tutafanya kule. Hey, hey. Hallelujah. Praise God. Na kutia moyo ya kwamba unapokuwa karibu na uwepo wa Mungu, wakati wa Mungu unapofika wa kutendea muujiza, wewe utafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nataka tungwa wenye walikuwa na ukoma, walikuwa wametengwa. Walawi 10 na amefika pale Leviticus. Uliwacha kusoma kaka. Walawi 10
Leviticus.
3 mstari wa 45. Walawi 17 13 mstari wa 45 inasema,
The leper who has the disease shall wear torn clothes and let the hair of his head hang loose.
basi waachie hapo kwanza. Nasikia? Kisha mwenye ukoma aliye na pigo ndani yake, nguo zake zitararuliwa na nywele za kichwa chake zitaachwa wazi, naye atafunika mdomo wake wa juu, naye atapiga kelele. Nasikia mtu mwenye akona ukoma vile ametengwa. Alikuwa anavaa nguo zimeraruka nini? Zimeraruka. Yaani ni watu walikuwa wamedharauliwa, hawakuwa wanavaa, walikuwa wametengwa. Kwa hivyo walikuwa wanavaa nguo ambazo zimeraruka, na alikuwa ameambiwa afunike mdomo wake wa juu, alafu apige kelele. Asifiwe. Unaona vile mtu akona ukoma anakuwa ametengwa. Na hata nawe watu wakiona uko na ukoma, ukoma wa kifedha, ukoma wa kuishiwa labda una pesa, ukoma labda wewe ni maskini, ukoma wa labda wewe hata viatu una, hata chakula una. Najua wale ambao wako na hizo vitu wanaona kwamba wewe hufai, wewe unatengwa. Hata kwenye sherehe huwezi kupewa nafasi, si ndio? Lakini ukiwa mheshimiwa unaambiwa nini? Kiti ndio hii. Unakimbishiwa kiti. Hata mtu anasema nyuma yako anakulinda. Haleluya. Lakini aliye na ukoma anatengwa. Naambiwa wewe kaa chini, kaa pandini, kaa mbali. Kwa sababu hauna. Bwana asifiwe. Lakini endelea kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Iko siku inafika, Mungu atakubariki hizo vitu zote. Kama ni magonjwa ya ukoma itapona. Haleluya. Kama ni shida ulizo nazo za maisha hii ambao wengine wako nayo wewe hauna, utakuwa navyo. Haleluya. Praise God. As long as you are still worshiping the Lord, as long as you are standing firm in the faith, as long as you worship the Lord in spirit and truth, the Lord will remember you and will never be the same. Hallelujah. Hautakuwa jinsi ulivyokuwa, lazima maisha yako yatabadilika. Hallelujah. Kama huna leo, kesho unakuwa nayo. Moyo. Hawa wakoma 10 walijipa moyo, wakaenda kwa makuhani. Walipokuwa wametengwa wanasimama mbali, walisema Bwana, haitakuwa hivi milele. Lazima things must change. Lazima kitu mambo ibadilike. Walipomuona Yesu akasema, Yesu uturehemu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna tumaini kwa wanaomcha Mungu. Kuna tumaini kwa wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Kuna tumaini ambao wameweka imani yao kwa Yesu Kristo. Lazima maisha yao yatabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeah. Amen. Kama kuna kitu Mungu anafurahi nacho ni wewe unapokuwa na imani. Imani anasema kwamba hata iwe ndogo kama chembe ya haradali, utaambia Yesu, tutafute njia za Yesu katika maombi, tukimulilia Mungu, tukipiga magoti, tukimwambia kwamba hosana ujae ni kwa jina la Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni katika Yesu pekee tunaweza kupata ukombozi wetu, tunaweza kupata kuokolewa kwetu, tunaweza kupata amani yetu. Duniani hamuna amani. Kama ni vitu vya dunia hivi, hata ukiwa navyo pasipokuwa na imani ni bure. Haleluya. Ndio maandiko inasema kwamba itanifaa nini nipate ulimwengu wote kisha nipoteze nini? Nafsi yangu. Kwa hivyo ndio ni vyema kuwa na hizi vitu ikiwa ni baraka kutoka kwa Mungu, lakini pia kupeana maisha yetu kwa Yesu Kristo ni muhimu sana kuliko hizo vitu ambazo watu wanang'ang'ania. Amen. Maana kama kuna vitu watu wanang'ang'ania, ni jinsi gani nitaweza kuwa na ghorofa, nitaweza kuwa na nyumba kubwa, nitaweza kuwa na gari, nitaweza kuwa na mapesa kwenye benki. Hizi ndio vitu watu wanang'ang'ania sana. Lakini wanasahau kwamba kuna ufalme wa mbinguni ambaye Yesu alienda kuandaa. Akasema kwamba Sitawaacha kama naenda kuandalia makao na nitarudi kuwachukua, ili mahali nilipo hata nanyi muwepo. Ameenda kutuandalia mahali, na hiyo vyumba vimeenda kuandaliwa huko juu ni vingi sana. Ni wewe na mimi tufanye bidii tuingie kwa ile vyumba vya juu. Vya chini hapa ni vya muda tu, amen. Lakini vya huko juu ni vya milele ambayo Yesu alienda kuandaa. Kwa hivyo tutafute ufalme wa Mungu na haki yake. Haya mengine Mungu amesema atatuzidishia. Tunahitaji miujiza mingi, tunahitaji kutendewa na Mungu, lakini muujiza mkubwa ni kumwamini Yesu kuwa na Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na utembee katika njia zake na uishi maisha matakatifu basi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame juu. Kama kuna muujiza tunataka Mungu atutendee, ni ile kurithi ufalme wa mbinguni, tuingie katika ile ufalme. Tembea katika njia za Mungu, ishi maisha ya upendezayo Mungu. Kama kuna kitu tunajibidisha sana, kama kuna kitu tunajibidisha sana ni kwamba tukaweze kurithi ile ufalme wa mbinguni. Unajua huko mbinguni hakuna jua, hakuna mwezi, utukufu wa Mungu ndio inaangaza. Kwa hivyo tutakuwa tunamwabudu mbinguni, tutakuwa tunatafuta uso wa Mungu, tunamwabudu, sema hosana, haleluya, we worship the Lord, haleluya. Hiyo ndio kazi itakuwa mbinguni, ni kumwabudu Mungu. Kwa hivyo tunajifunza hapa duniani kumwabudu Mungu, maana kule mbinguni kazi itakuwa ni kumwabudu. Kwa hivyo huko hakutakuwa na shida, huko hakutakuwa na kilio, hakuna mwenye atakuwa na kupanguza machozi huko, huko hakuna kilio, huko hakuna kuomboleza. Hii ni mambo ya duniani hapa. Watu wakiwa na shida wanaomboleza, wanamulilia Mungu, kama hao Bartimayo alimulilia Mungu, wale wenye ukoma walimulilia Mungu. Bwana asifiwe. Tumeona vile wenye walikuwa na ukoma walikuwa wametengwa, walikuwa wanavaa nguo ambazo zimeraruka, walikuwa na wanapiga sauti wakishika mdomo, wanakaa mbali na watu lakini na mzigo nami nitawapumzisha. Amesema jifunzeni kwangu, maana mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Haleluya. Kwa hivyo tunapojifunza katika miguu ya Yesu kama Mariamu, sisi tumechagua lililo jema. Amen. Kwa hivyo Mungu awabariki. Kama kuna kitu nataka Mungu akutendee, kuna muujiza nataka Mungu akutendee, Mungu ni mtenda miujiza. Kama alikumbuka wenye ukoma hawa, hata nao atakukumbuka. Ukoma wako ni wewe unaijua, maana majeraha ya ndani usipoyasema mwenye yako nje huenda asiyaelewe. Kwa hivyo majeraha ya ndani ni ile shida ambayo unapitia, ile mambo ambayo unataka Mungu akutendee, ambayo hakuna mwanadamu anaweza kukutendea. Ni wakati wa wewe kutafuta uso wake, kwenda mbele zake na kumwambia Bwana, nimekuja kwako jinsi nilivyo, ninahitaji unionekanie, bila kujali wanadamu wengine watasema nini. Mungu mwenyewe atasikia maombi yako, Mungu mwenyewe atakushughulika na wewe, atakutendea sawasawa na jinsi ungetaka akutendee, maana yeye ni mwaminifu, akiahidi anatenda. Yeye sio kama mwanadamu aseme uongo, akiahidi atatenda. Anaenda kukuonekania siku ya leo, anaenda kukutana na mahitaji yako, ile ukoma ulio nayo, Mungu anaenda kukutana na wewe, anaenda kukuponya. Na usisahau kumkuja kumwabudu na kumtukuza kila siku. Haleluya, praise the Lord.
Amen.
Wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, niko mbele zako, wanijua Baba, wanijua
Wanijua vema, wanijua vema,
Yesu, wanijua, wanijua vema Bwana, niko mbele zako, wanijua,
Wanijua vema,
Baba, wanijua,
wanijua vema Bwana,
Yesu, wanijua, wanijua vema Bwana, niko mbele zako. Nataka uende mbele za Bwana sasa, mwambie Bwana mahitaji, mwambie Bwana, leta mahitaji yako mbele za Bwana. Kama wale ukoma 10 walileta mahitaji yao mbele za Bwana, Bartimayo akaleta mahitaji yake mbele za Bwana. Ni wakati naye fungua kinywa chako sasa, anza kuongea na Mungu, mwambie Mungu, ninakuja mbele zako, nina mahitaji haya na haya, ninahitaji unionekanie, ninahitaji unisaidie, maana bila wewe siwezi. Mwambie Mungu shida ulio nayo, mwambie Mungu yale unayoyapitia. Mungu ni mwaminifu, anaenda kushuka katika maisha yako, anaenda kukutendea, anaenda kukuonekania asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo mtakatifu na Mungu ishiye milele.
Bwana, wanijua Baba, tumekuja jinsi tulivyo siku ya leo Baba, tunasema wewe wanijua Bwana,
Inakuja mbele zako mchana wa leo. Mungu wangu, najua ukoma nilio naye Baba, ninahitaji kwa mkono wako uponyaji.
You know the troubles I'm passing through. Jehovah, I need you to heal. Achilia neema yako, achilia kibali yako, maana kuna mtu amefunguliwa, kuna ukoma unaondoka, ukoma wa kifedha, ukoma wa afya, ukoma wa kimawazo, ukoma wa kujeruhiwa ndani, katika jina la Yesu. Kuna mtu anawekwa huru, kuna mtu anawekwa huru, kuna Yesu unamtoa katika vifungo ambayo imemfunga kwa muda mrefu. Bwana, wewe ni Mungu mwaminifu, tuna imani ya kwamba Yesu unafungua waliofunga na kufunga na kusema Baba, sasa wanaanza kuwekwa huru, unaanza kuona ukitenda katika jina la Yesu. Kuna uwezekano sio upofu wa kimwili, bali ni upofu wa kiroho. Wafungue macho jinsi ulivyo, jinsi unabariki, jinsi unaokoa, jinsi unainua, jinsi unatakasa, jinsi unabadilisha katika jina la Yesu. Asante maana umewaweka huru katika jina la Yesu. Baba, umetenda, utazidi kutenda na unatenda kila siku, maana wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Mpige Bwana shangwe na vigelegele. Thank you Jesus, mighty God.